Kifungu cha 31 kina marekebisho ya Mheshimiwa Jafar Michael. Mheshimiwa Jafar Michael.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba marekebisho kwenye kifungu hicho kwa sababu ya kifungu hicho kinahusiana na marekebisho ya kiwango cha faini kwa makosa watakaokiuka masharti ya sheria za fedha katika serikali za mitaa kutoka kiasi kilichokuwa kinatozwa cha shilingi 50,000 mpaka 200,000 hadi milioni 1 au kifungo cha mwaka mmoja au miwili au vyote kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani kwa mtazamo wangu hizo faini ni kubwa sana ukilinganisha na uwezo wa watu wetu. Ninajua kwamba faini ni sababu mojawapo ya kusababisha kurekebisha tabia za watu, lakini pia kuweka faini kubwa sana sio kigezo kimojawapo cha kurekebisha tabia za watu. Na huko nyuma 50,000 watu walikuwa hawawezi kulipa. Na nimetolea mfano wa halmashauri ya manispaa ya Moshi ambapo hata kutema mate ni makosa yalikuwa yanatozwa shilingi 50,000. Maana yake kwa sheria hii manispaa ya Moshi sasa hivi mtu akifanya kosa atatakiwa atozwe kati ya 200,000 mpaka milioni 1. Watu wengi wataumia, watu wengi watafungwa, watu wengi watateswa sana. Kwa nilikuwa na shauri kwa serikali wakubaliane na wazo langu la kuvirudisha viwango kuwa 100,000 mpaka 200,000 na kifungo cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja. Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Katika hili mimi namuomba tu mtoa hoja aweze kuacha kama ambavyo imewekwa na serikali kwa sababu moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka mtu anafika kulipishwa faini, ziko procedures mbalimbali ambazo zitakuwa zimefuatwa mpaka kufika hapo, mpaka mtu huyu kulipa faini au kufungwa. Kwa hiyo naomba nimkumbushe tu kwamba amesema vizuri Mheshimiwa Mwigulu wakati anachangia hoja hii kwamba hakuna maendeleo bila kulipa kodi, na wote tunaongelea maendeleo ya taifa letu, lazima kodi hizi zilipwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, na pia tukumbuke kwamba upo msemo unaosema taxes are collected and not paid. Kwa hiyo hii lazima tuweke hii faini kubwa ili watu waone uzito wa kulipa kodi, na kodi hii wanalipa kwa ajili ya maendeleo yao wala sio kwa ajili ya maendeleo ya mtu yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimwombe tu Mheshimiwa Jafar Maiko aweze kukubaliana na mapendekezo ya serikali. Asante.
Mheshimiwa Jafar Michael.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi sikubaliani na hoja ya mjibu hoja kwa niaba ya serikali kwa sababu anataka kuniridhisha au kunithibitishia kwamba chanzo cha mapato cha serikali ni faini, ambapo mimi siamini. Kwa hiyo kama tunaweka faini na vifungo kama vyanzo vya mapato ya serikali, basi serikali itakuwa imekwisha. Hiyo serikali itakuwa haipo. Ninachoamini kwamba lengo la faini na vifungo na adhabu ni kurekebisha tabia za watu. Ndio imani yangu. Na mimi siamini kwamba tutawarekebisha kwa kuwatoza viwango vikubwa. Kwa nilichokuwa na shauri, kwa sababu na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri ni mbunge wa jimbo, anafahamu uwezo wa watu wake. Angekuwa amejibu waziri wake ningejua angalau, lakini yeye ni mbunge wa jimbo, wale watu hawawezi kulipa hiyo fedha. Kwa hiyo ndio ninachokizungumza hicho, si watofautishi kwa thamani yao, lakini najua mbunge wa jimbo anajua jinsi ambavyo ataanza kupata tabu ya kuwatakiwa walipie watu shilingi 200,000 mpaka milioni 1. Kwa nilikuwa naomba serikali na wabunge wenzangu walione hili katika sura hiyo. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba hili nalo jadiliwe na wabunge ili lipate uamuzi sahihi.
Mheshimiwa Mtulia.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, niungane na mtoa hoja, na kwa kweli kwa heshima kubwa na kwa unyenyekevu kabisa naiomba serikali tusikilize kwa makini kwenye jambo hili, kwa sababu hili jambo linahusu katika serikali zetu za mitaa na halmashauri zetu. Wanaoenda kuhukumiwa ni wananchi wetu wa kawaida katika makosa ambayo yalikuwa hayana sheria. Yawezekana yakawepo makubwa, lakini sana tuyategemee na madogo madogo. Sasa tunapotoza faini ya 200,000 mpaka milioni 1 na kumfunga mtu mwaka mmoja mpaka miaka miwili, tutajaza magereza. Chukulia hawa tunaowakusudia na wafanyabiashara wadogo wadogo, ukimfunga hata miezi mitatu mfanyabiashara ni adhabu kubwa sana. Miezi mitatu mpaka miezi 6 inatosha.
Ukimwambia faini kati ya shilingi 50,000 mpaka 500,000 inatosha. Hii milioni 1 jamani haitekelezeki. Naombeni sana kwa heshima kubwa na unyenyekevu mlitazame katika sura hiyo.
Mheshimiwa Stanislaus Nyongo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa mara ya kwanza na mimi naomba niungane na Mheshimiwa Jafari. Ni kweli kabisa kwamba kuna wakati mwingine mtu anaweza hana hata uwezo wa kulipa hii. Inawezekana kabisa mtu mwingine hali ya kiuchumi ikayumba akashindwa kulipa, ikafika sehemu faini badala walau ingeanzia basi hata 100,000, inaanzia 200,000 kwenda milioni. Kwa hili naomba upande wa serikali iliangalie, mlipunguze. Na miaka miwili ya kifungo ni miaka mingi sana. Na la mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke faini ikiwa kubwa sana inaweza ikachochea rushwa. Ni bora nitoe kama naona hongo inaweza ikawa ni milioni moja, nani faini milioni 1, tunachochea mtu kutoa hata 500,000 ili asichajiwe shilingi milioni 1. Kwa hili naomba upande wa serikali mliangalie lirekebishwe. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Ngonyani.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mbunge wa jimbo, lakini nashangaa sana yanayotokea hapa katika hoja hii. Yaani mnachomaanisha ni kwamba watu lazima wafanye makosa na kwa maana hiyo tuweke adhabu ndogo. That's the meaning. Mimi nashangaa sana. Kwangu mimi Namtumbo, nitahamasisha wananchi wangu wa comply na sheria, wasifanye makosa. Na baada ya hapo nitawaambia mkifanya makosa hii ndio adhabu yake. Na ndivyo wenzetu ambao kuna high level of compliance adhabu zake ni kubwa. Hii ndogo sana, hata hii 200 haitoshi, 200,000 haitoshi. Ili tuongeze compliance lazima adhabu iwe kubwa zaidi, hata hii aliyoweka ni ndogo sana.
Mheshimiwa Jafar Michael.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Waziri amenisikitisha sana. Kwanza yeye najua kabisa kwamba anaongoza watu ambao labda nikiwalinganisha na Moshi kuna tofauti kubwa tu. Nilichokuwa najaribu kukieleza hapa ndio ukweli ulioko mtaani, ndio ukweli wa watu wetu, na ninajua kabisa kwamba shida ni kwamba bahati nzuri au mbaya wabunge wengi hatujui utendaji wa watu watendaji wetu wa halmashauri, hasa wanamgambo. Watu wetu watateseka sana na watafungwa kila siku, na matokeo yake mnaiongezea serikali hasara hata ya kulisha hao wafungwa magerezani kwa sababu ya kutafuta 200,000 ama milioni 1. Wakosaji lazima wawepo. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba bado naendelea kusisitiza hoja yangu kwamba hii faini ni kubwa kwa Watanzania, sio relevant na maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ni vyema bunge hili lifanye uamuzi huu ili iwe registered kwamba walio wengi waliamua kwa wingi wao. Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, tutapiga kura kuhusu hoja hiyo. Mheshimiwa Onga, sijui kwa nini umehamia mbele hapo. Naona una lako jambo. Nitawahoji wanaokubaliana na hoja ya Mheshimiwa Jafar Michael ya marekebisho katika kifungu cha 31 waseme ndio.
Ndio.
Wasioafiki waseme sio.
Sio.
Waliosema sio wameshinda.
Tuhesabu kura, tuhesabu kura. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuhesabu kura kwa mujibu wa kanuni.
Mheshimiwa Gekul, unataka kusema wewe umezisikia kelele za ndio nyingi kutoka upande huu? Sio kweli, lakini kwa sababu kanuni zinaruhusu tutazihesabu hizo kura, alafu uonekane namna ambavyo masikio yako hayataki kusikia. Tutazihesabu hizo kura.
Hoja yake haijaungwa mkono na kumbushwa. Sasa nitawahoji kifungu cha 31 kinaafikiwa.